Kwa ziara Simiyu nikapata taarifa hasa baadhi ya maeneo yanalalamika. Kiangalia Malamba Mawili kwa Defender, kisikiliza Saranga, kisikiliza maeneo ya Kwembe, Mbezi Msakuzi, lakini maeneo ya Kinyerezi, maeneo ya Bonyokwa, nilikuwa nasikia kelele kelele. Sasa unapokuwa kiongozi na umepewa dhamana katika hili eneo, lazima uwe sensitive na uweze ukalala usingizi. Kwa hiyo nimetoka Simiyu ule usiku na nimeingia na nimekuja hapa katika mtambo. La kwanza walipata hitilafu, sababu huu mtambo wa Ruvu Juu una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 197, lakini hitilafu wao walioipata katika mtambo, manake production kwa maana uzalishaji ilikuwa imepungua kutoka milioni 197 mpaka kwenye lita milioni 170. Lakini naitumia nafasi hii kuwashukuru task force ya wizara na DAWASA imekesha kuhakikisha kwamba wanarudi katika hali yao ya kawaida, na nimepita kujiridhisha katika maeneo ya pampu zinafanya kazi, lakini kubwa ambacho nachotaka kuambia DAWASA kwamba wana Dar es Salaam, wana Pwani hawana namna nyingine ya kutegemea zaidi ya DAWASA, na Wizara ya Maji ndio wenye jukumu la kuwapatia wananchi maji. Kwa hiyo kubwa, tusizoee shida za wananchi, mambo ya low pressure, mara sijui kimetokea hichi. Hayo ni majukumu yetu, lazima tuwe na task force very strong kuhakikisha kwamba hizi changamoto tunazikabili, kuhakikisha kwamba wananchi hawapati usumbufu wa aina yoyote. Lakini nimefarijika kuona zile changamoto zimeshachukuliwa hatua. Naamini maeneo haya yote ambayo yanatarajiwa kupata huduma ya maji yatapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kipindi cha sasa timu tunayo kufuatilia, na nimewataka kwamba wafanye kazi kwa ukaribu sana na viongozi ili kuweza kupata taarifa maeneo gani ambayo hayana maji na timu kuhakikisha kwamba zinafuatilia maji watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini watu hawana mbadala, maji hayana mbadala, kwamba ukikosa maji labda utapata jambo lingine. Kwa hiyo mtu asipokuwa na maji maana yake lazima apige kelele. Kwa hiyo DAWASA lazima watimize wajibu wao, na sisi kama wizara tutaendelea kulisimamia na kufuatilia kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Pia nimeenda kuangalia kwenye eneo la chanzo, nipo na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, lakini nimekuja na wakurugenzi wetu wa usambazaji maji mjini, lakini RUWASA tumetimu hapa. Tumeenda tumejiridhisha hali tunayo vizuri, hatuna kisingizio kwamba maji katika mto yapo chini, tupo tutavuka salama. Lakini kikubwa hizi changamoto wakati mwingine technical kuendelea kuziwekea vizuri, hasa katika eneo la pampu. Lakini tunashukuru pia wenzetu wa TANESCO kwa ushirikiano wao mkubwa na DAWASA kuhakikisha kwamba hizi hitilafu ndogo ndogo tunazipunguza na kuweza kwenda vizuri. Lakini kwa kweli nawashukuru TANESCO kwa ushirikiano mkubwa chini ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati kuhakikisha kwamba DAWASA hawana kisingizio chochote na tunavuka salama. Lakini kikubwa tuombe radhi hii hitilafu tu ambayo iliyotokea, lakini nimeenda nimejiridhisha, sasa tupo katika hali. Lakini kikubwa management isikae ofisini, ipite maeneo yote, kwa sababu tuna mikoa ya kihuduma kila maeneo, waende Tabata, waende Kibamba, waende Ubungo, maeneo yote, kwa sababu jukumu la msingi ni kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo twendeni tukatimize wajibu wetu, tusilete visingizio.
Kama halmashauri tunaendelea kulinda mto. Kwa mfano, tunajaribu sana kupunguza presha ya mifugo kuja kwenye mto. Ukienda kwenye eneo la Msua hapo tunamalizia kutengeneza bwawa ambalo litahudumia zaidi ya mifugo 10,000. Kwa hiyo tunaitoa mifugo 10,000 kuja kwenye mto, tunapeleka kwenye bwawa. Lakini kijiji cha Minazi Mikinda juzi tumezindua birika la kunywesha mifugo 3,000, tutapata lita karibuni 6,000 kwa saa, ni kisima. Nako kule tumetoa mifugo 3,000 kwenye mto, tumerudisha kwenye vyanzo mbadala. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba chanzo mama au chanzo kikuu tunakilinda ili upatikanaji wa maji Dar es Salaam na Pwani uendelee kuwa stable.
Zile changamoto zilizokuwa zimejitokeza, nafikiri mmeona nyinyi wenyewe waandishi wa habari ya kwamba changamoto zimetatuliwa na baadhi ya pampu ambazo zilikuwa hazifanyi kazi sasa zinafanya kazi. Sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumteua waziri kijana kabisa anayesimamia wizara hii ya maji, ndugu yetu Awesu Juma Aweso. Kwa kweli amekuwa akifanya kazi na tunampongeza sana sisi kama Chama cha Mapinduzi, hususan kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Ninaamini kila mahali ambako kulikuwa na changamoto hususan swala zima la maji, kupitia waziri wa maji leo kukanyaga katika ardhi hii, tumeona namna ambavyo sasa kazi Nzuri ikifanywa na DAWASA pamoja na RUWASA ndani ya mkoa wetu wa Pwani. Hivyo tunaomba sana wataalamu waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Aweso kwa sababu kazi anayoifanya ni kwa ajili ya Watanzania wote na anatuletea heshima taifa letu la Tanzania.